Usalama. Mahakama inaweza kufanikisha au ikafifisha shughuli za kiuchumi. Mahakama huwa inarekebisha jamii ili jamii iwe na amani zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana, taarifa yako itatusaidia sana kuelewa changamoto katika wilaya yako. Pengine nieleze tu madhumuni ya ziara yangu. Mimi nimekuja kama sehemu ya jopo la majaji wa mahakama ya rufani ambao wamekuja kusikiliza kesi nyingi ambazo zinaanzia katika kanda ya mahakama kuu ya Iringa. Kanda hii na mikoa miwili ya Iringa na Njombe. Kwa hiyo kesi zote zinazoanzia kuanzia mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, zinaishia mahakama kuu kanda ya Iringa. Tumekuja kusikiliza rufani kama 20 na maombi mbalimbali. Tulimaliza jana na hukumu nyingi zimetolewa, na tunaposoma hukumu huwa tunategemea vile vile wananchi wasome yale masomo au maelekezo yanayotokana na tafsiri ya sheria. Kwa hiyo ni tafsiri ambazo tumetoa. Kitu kimoja ambacho vile vile umekigusia ambacho na sisi tunakiona, kwa kweli tatizo la ubakaji, ulawiti limeongezeka sana katika hii kanda ya Iringa, kanda ya mahakama kuu ambayo ina mikoa ya Njombe na Iringa. Sasa sisi wanasheria hasa mahakamani, jambo moja ambalo tumeliona baada ya kushughulikia majalada mbalimbali ambayo pengine wapelelezi wajaribu kutumia sana ni kujaribu kutumia vile vile sayansi ya DNA. Ukiangalia nchi yetu tangu 2009 tumetunga sheria ambayo inatakiwa kutusaidia kukusanya vinasaba vya DNA ili kurahisisha kumtia hatiani mhalifu, kwa sababu kwa sasa tunategemea zaidi shahidi ya mtoto. Wakati mwingine ulawiti au ubakaji unafanyika wakiwa wawili tu, na yule ni mtoto mdogo, wakati mwingine anashindwa kujieleza mahakamani. Na changamoto la mahakamani ni kwamba tunategemea zaidi ushahidi, uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuongea bila uoga. Sasa tukiweza kupata vinasaba vya DNA ambavyo wanasema ni rahisi sana, na kuna mwaka fulani wanasema gharama yake haizidi shilingi 2,000 kwa kiti moja, na bohari ya madawa inaweza kabisa ikawa vile vile na kusanya vifaa vya kukusanyia DNA na kuweza kupima ili kuweza kumtia hatiani muhusika kwa wepesi zaidi. Jambo lingine ambalo tumeliona katika mapungufu ya upelelezi ni namna madaktari ambao wanawapima au ambao wamedhurika, namna wanavyojaza zile forms. Wakati mwingine hawajazi kwa umakini, wanaacha sehemu nyingine bila kujaza, na miaka inapita, pengine yule daktari anahama. Kwa hiyo daktari mwingine akija kujaribu kutafsiri kilichoandikwa, hatupati picha ya ushahidi ya kujua ni kitu gani ambacho kweli kimejitokeza. Kwa hiyo kuna haja ya kujizatiti kwenye swala la upelelezi ili tuweze kushirikiana. Wakati mwingine mwananchi wa kawaida ameona tukio limetokea. Sasa kesi inapochukua miaka miwili mitatu, anaona mtu anaachiwa. Anakuwa haelewi huu mfumo wetu wa kisheria unakuwaje. Mfumo ambao yeye ameona tukio limefanyika, alafu baada ya kesi mtuhumiwa huyo anatoka na anarudi kwenye jamii. Na mara nyingi akirudi huwa anarudi kwa kujidai zaidi kwamba ana nguvu zaidi ya mfumo mzima wa sheria.